Wakatengeneza kakuni, wakatengeneza club yao ambayo au wataki mtu mwingine akuwe MP, hawataki mtu mwingine akuwe na ambition, hawataki mwingine akuwe na vision. Wanataka tu wale wanaoabudu, ukiwapata unawapea fitina, propaganda, akupee 2,000, 100,000, 5,000. Hiyo 5,000 hiyo ni kwenda kuua mtu. 2,000 hiyo ni kwenda kupiga mtu. 3,000 hiyo zuia mtu asiingie kwa podium, asiingie kwa mkutano. Na mimi naambia vijana wetu, this time round msikuwe wajinga. Pia Wandayi aandike watu KenGen na wapi, watu wanapewa kazi, tunataka kujua wakienda kwa hizo mamatanga wanatuambia wameandika nani. Mbadi tunataka wakikwenda kwa hizo mkutano wanatuambia story ya barabara, sawa barabara ikue, lakini tunataka watuambie wamepeana vijana wetu wa mama wetu biashara ngapi wameinua au kibiashara aje. Waongee na kina Joe waandike watu port. Waongee na kina Oparanya waandike watu. Hawatutaki watupee story ya mnuasi na fitina wakienda kwa matanga ni kucheza na emotions za vijana wa Jaluo. Sisi si wasichana tunachezewa na emotions zetu. Unaona? Mu make sure kwamba mmeempower watu wetu. Na mimi nataka tuambie, tunajua ya kwamba Raymond Omollo mnampiga juu ya hiyo. Kwa sababu huyu jamaa si nasikia si mtu wa nini hapa Nairobi. Mimi si kwa close na, lakini ukisikia matanga fulani imeenda nyumbani ni yeye. Mtu amekwama hospitali ni yeye ametoa. Kwani hao wengine kazi yao ni nini? Unapata mbunge wetu akitoa pesa kwenda matanga ni 3,000 ama 5,000. 5,000 tano huwezi toa mtu kutoka kwa nyumba mpaka hata kwa kama amekufa kwa nyumba mpaka kwa stage ambayo anachukuliwa huwezi, unaona? Na unasikia Raymond Omollo ametoa bill mochari na ametoa gari. Unaona? That's why wamegang hapo wanampiga. This time round hao si vijana wale wa zamani. Saa hii mtakuwa mnaleta new emotions zenyu na tunajua kitu tunataka na watu wanajua kitu wanaendea. Mambo ingine ambayo nataka kusema ni story ya mabodyguard. Bodyguards ambao sasa hii unaona bodyguard ya Ong'ondo Were pia ameshikwa ya kwamba alikuwa na link na hii kifo ya Ong'ondo Were. Mimi nataka kuambia MPs, governors na nani, iko tabia mnafanyanga vibaya sana na manini wenyu, ma bodyguards wenyu. Mtu anakulinda, anashinda na wewe, anakutoa kwa noma, lakini ukienda kukula unaenda kukula Serena. Yeye unamuita wako watu wanne, unamchukua, mnachukua thao mnampea. Ile area Serena, anataka kupata kibanda wapi ya kwenda kukula na 150? Anataka kupata kibanda wapi? Na huyu ni mtu analinda maisha yako, unampea 1,000 ama 2,000. Ile area Serena, Hurlingham, Lavington, unataka kupata wapi ya kukula na 100 ama 150? So mimi nasema kwamba muanze kutreat mabodyguards wenyu vizuri. Muanze kuchukua mabodyguards wenyu vile mnalinda magirlfriends wenyu. Unapata bodyguard anakaa usiku, ako kwa gari, hakukula lunch, ile pesa ulimpea angepata mali ya kukula, amekaa na hiyo pesa ngoja kule kwa nyumba. Anaenda analala kwa gari akingoja umeenda umepeleka dem yako kukula chips na nini, unaenda kutombana yeye amekaa kwa gari anakungoja. Bibi yako akikupigia simu anakuficha bado anasema eti yo ako kwa mkutano ama ako kwa mkutano ya komiti. Unaona? Alafu anatoka saa hiyo anatoka unamdrop mahali na gari. Unaona, ama yeye mwenyewe unampea gari iko na mafuta, anaenda na kwake asubuhi, anafika kwake saa 10, by saa 2 anafaa afike kwako. Kwako pia akifika anakunywa chai kama kuku hapo nje, chai haina kitu. Unaona, haina kitu. Sasa nataka kushinda naye mpaka asubuhi. Wewe bodyguard gani hata kupeana? Hata mimi mwenyewe nitakupeana. Nipewe milioni 2, hata nitasema mali huko. Hata wakichelewa mimi mwenyewe nitakupiga. Unaona? So nyinyi please wabunge wetu.